Muungano wa wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali nchini umefanya maandamano mjini Mombasa kulalamikia kukithiri kwa ufisadi katika sekta tofauti.
Wanafunzi hao pia wamelaumu tume ya kukabiliana na ufisadi nchini kwa kile wanachodai kuwa imekosa meno ya kung'ata na kuwa imezembea kazini. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Ni maandamano katika bustani la Uhuru yakiongozwa na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wanaodai kuwa ufisadi umekithiri serikalini na kutilia shaka vita vinavyoongozwa na tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC.
We have seen people who have been implicated in huge scandals with the evidence, like the Vice Chancellor of Maasai Mara University, Professor Mary Walingo. Nothing has been done to her, despite the huge scandal of 190 million that she was implicated in. She's walking free now, but the people who come out to fight corruption are the same people who find themselves in the hands and the danger spot of this country. Mr. President, you are wrong when you tell us you are serious in fighting corruption. You are lying to the common Kenyan, and it's a high time we are telling you as comrades, this country will be soon back to comradeship.
Corruption is everywhere. And if some of our leaders who devoted themselves to fight corruption are being fought in other counties, we are afraid that even in our own county, that is Mombasa County, if somebody will stand firm to start fighting corruption, he or she will face the same problems. So we are asking the government that if you mean to what you say, and if you are true to what you say to your people, kindly stand firm and do away with these cabals and cartels.
Wanafunzi hao wanashutumu hatua ya bunge la seneti na lile la kitaifa kuunga mkono mswada wa kuongeza kiwango cha serikali kuendelea kukopa hadi trilioni 9. Kulingana na wanafunzi hao, hili litaweka taifa katika njia panda, hasa kizazi kijacho.
This is cartelism in this country because it has its own way of coming to fight back. And what we need to tell the president right here is, President, you need to wake up and smell the coffee, man. This country is headed to the dogs, and very soon we shall never have a country called Kenya. 9 trillion is no joke, man. You can't be satisfied in terms of getting your basic needs, but the common Kenyan feels the pain. There is nothing to smile about, as said by Morgan Heritage in this country today.
Wametishia kuandaa maandamano zaidi ili kuzishinikiza taasisi za kukabiliana na ufisadi nchini kuhakikisha kuwa zinawalenga wale ambao wanapora mali ya umma na kukwepa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.